Hello guys, good morning, good afternoon or good evening. Ita depend ni saa ngapi uta watch ama una watch ukiwa wapi. Yes. Guys, if you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then kuna our loyal fans. Yes, my loyal fans, mbarikiwe tu sana sana. My loyal fans siwezi wasahau. Maana kuna watu wamenishikilia toka mwanzo. Day one. Yes, those people are very loyal. Na hata nyinyi wazuri, you people are very supportive. Nawapenda tu sana. Guys, kuna watu wamenizoea na analysis, wana analyze video, but kama analysis maybe nitaifanya jioni, video ya jioni, cause today I have a surprise. Na niko na surprise kutoka kwenu, one of you people. Hey, you people are so loyal. Nyinyi watu ni wazuri. That's why nasema kuna watu wazuri, kuna watu wazuri. Si kama wale wengine wanakujanga kunitusi na sijawakosea. Sometimes be nice guys. Msikuwe mnatusi tu mtu ovyo ovyo, si poa by the way. Yes guys. Sijui hata nianzie wapi. Huyu fan pale popote ako, Mungu ambariki tu sana. Guys, abarikiwe tu sana. Make sure umetype pale kwa comment section pale chini abarikiwe. So there is this fan, is my loyal fans. My loyal fan. So nikisema my loyal fans, kuna ule loyal mmoja ule aliamua leo, Doreen, I want to surprise you. Na akamaanisha, na sikuamini mpaka wakati niliona that surprise and I was like, why? Mungu ametenda basi. Guys, mimi mwenyewe hata sijai kuja kwa kamera niitishe hizi vitu. I think tu ni God. So kuna huyu fan aliniambia anataka nibaie, anataka ninunulie kitu. Mimi na nikasema ni sawa, nitashukuru. Na kuna wengine bado wamenipromise. So guys, today sijui nani ataguess. Nani ataguess tuko na nini kwa nyumba? Fan leo aliamua kunisurprise vitu mbili, mbili. So hii ni ya kwanza guys, you can imagine. Hii ni ya kwanza. Kuna watu wanasemanga huwa hawasikii sauti yangu. So hizi ni mics guys. These are two mics. Hii ni mic ya kwanza, hii ni ya pili. Then hii ndio ile ina collect sauti inapeleka kwa mic. Hii ni ile unaiweka kwa simu. I'll shoot, nitashoot na simu guys. Sitawadanganya, niko na kamera, huwa na shoot na simu, ni hiyo simu huwa na shoot nayo. So hii nita insert kwa simu. Nikiinsert hii ita collect nini sauti ikipeleka wapi kwa simu. So guys, mimi lazima tu ni confirm na tuna confirm na nyinyi. Nimeitoa ndio hiyo. Mkiangalia hapa ndio hizo tu mics wenyewe. Hey, yani sometimes I lack words. Sijui hata niseme nini. Yani kuna tu watu wazuri tu, kuna tu watu wako tu na roho safi. Guys, aka nikachaja kenyewe. Of course hizi vitu huwa zinachajiwa. So hii ni charger. Inaweza charge hizi mics. Yes, hizi ni mic, hii ni charger yake. Ilikuja ikiwa na charger. Then sijui tutoanishe gani hii. Hii ndio nimesema una insert kwa simu, unaweza insert na hii part. Unaweza insert na hiyo part ndio i collect sauti, ama uinsert ikiwa hivyo ndio collect sauti. Guys, yani huyu mwanaume penye yako, Mungu ambariki tu sana. He's a man by the way. Na ni mtu ako na heshima zake. Mtu atadhani ni boyfriend. We, that's not my boyfriend. Huyu ni fan. Yes. So hii ni ya kucollect. Then sasa kuna hizi mics. Aliamua kunibariki na mics. Guys, hizi ni mics zenyewe. Hii ni mic ya kwanza, juu ni tuwili. Mics ni mbili. Then ukiangalia hii ni ile inaweka tu inazuia uchafu, ama wakati mwingine unaweza shoot kukiwa na upepo mingi hadi unasikia ni kama sauti inaenda. So hii ndio itazuia maybe upepo ama baridi ama kuleta noise, si ndio guys? Then naweza ipin. So guys, kutoka leo nitakuwa na pin hivyo, tutakuwa tuna watch video tukiipin. Cause the guy was like, no Doreen, nataka nikuone kwa ground, sitaki nione ukianalyze. Tafuta sasa, utafute ujue venye utafanya, uende ground, twende tukasaidie watu kwa street. Guys, nyinyi mko ready niende street? Najua watu wanapigwanga huko. Twende street, twende tukasanitize watu. This is another mic guys. Hii siwape stress. Hii tu ni nini naweza toa, ni karatasi.
Inazuia tu hapa uchafu. So naweza itoa tu, hii haina shida. Kuna mtu anaweza shindwa, ah, hii ni mpya guys, hii ni mpya. Ni mpya, ni venye tu hii ni karatasi. We, sasa sijui tuende street, itabidi tumeenda street. Itabidi tumetafuta inaitwa aje? Tutafute security, si ndio? Hiyo nimemalizana na mics. Sasa nataka niwaletee another thing, another one. Hey, mbili. Aliamua ni mbili, si moja. No complain at all, sijui Doreen nini. Unaona hii? Nilikuwa nimeifungua, mi lazima tu ningefungua ni confirm hizo vitu ziko sawa. So nilikuwa nimeifungua. You see? Hiyo inaitwa tripod stand. Hii sasa ni ya kutumia kwa simu guys. Unajua wakati mwingine unaweza shoot na simu. Ukishoot na simu guys, mnaiona ndio hiyo. Mtu achukue ka selfie. Mtu anaweza iona, unaona huwezi shoot na simu, wakati mwingine unaweza choka. So ni venye tu hii simu huwa naiweka hapo alafu na shoot. But sasa unaona ukienda street huwezi ushinda umeshikilia simu. Huwezi shinda umeshikilia simu juu utachoka. Then mtu hata akichoka mikono mwenye ana shoot, hiyo video haitakuwa clear, atakuwa na tense, maybe anatingika. So hizo vitu oh, sorry. Video inaweza kosa kuwa safi juu ya kutingika. Guys, mnaona hii ilikuwa kwa nini yake? Unajua hii sasa sitaifungua guys, sitafungua hii, sitaitoanisha. Sitaitoanisha juu sitaki kuitengeneza. Hakuna mtu wa kunishikia hiyo simu. Hakuna mtu wa kunishikia simu. We guys, sasa kuna mtu nimefanya tu hii video but sasa ujue bado natafuta security. Lazima niende street nikiwa na security. Juu mnaonanga watu wanapigwanga, sio kurahisi huko. Watu wanapigwa, lazima nikuwe na security. Guys, that's the thing. Yaani watu wabarikiwe. Nikisema kuna watu roho safi, sasa kuna mtu kama huyu guys. You can imagine. Jamaa aliamua kutoa pesa zake mfukoni akasema no, I want to surprise Doreen. So guys, ni venye sijai connect. But sasa ikifika ni upande wa kushoot, tutashutia hapa juu. Kuna part inafaa tu connect, hapo kako chini. Ndio hii sijai connect, but sasa simu itakuwa inajishikilia hapa, unaelewa? Simu itakuwa inashikiliwa hapa hapa. Then sasa hii kuna this part. Unaona hii kitu ukifunguanisha hivi, then iwe imesimama. This part director hatasumbukana, cameraman hatasumbuka. So akishika hii kitu atakuwa anarotatisha tu simu. So unaona hivyo haezi choka guys, haezi choka. So akirotatisha tu simu hivyo, that's the thing. So huyu jamaa alifikiria, alisema kama ni mic, juu alikosa pesa ya kamera, akaona tu surprise na hii. So tukiweka simu yetu hapa, cameraman kazi yake ni kuzungusha hivi pole pole, bora asikuwe mlevi. So guys, hey, huyu mtu sijui nimwambie nini guys. Mimi hata nimeshindwa cha kumwambia by the way. Yaani hata nimekosa cha kumwambia, lakini anyway, wacha Mungu ambariki na tumuombe baraka. Najua kuna wengine bado wamenipromise. Kuna watu wamenipromise bado sijaona, but I know wanaenda kufanya hivyo. Hii ni mwanzo guys, huu tu ni mwanzo. So kuna mambo mingi inahitajika. Hizi vitu mambo na kushoot zinataka mambo mingi. So kitu ya kwanza nafaa nitafute security, nitafute cameraman. Cameraman guys, cameraman analipwanga pesa ngapi? Mnisaidie hapo. Juu hii sasa ndio kuanza, mnisaidie. In case nipate cameraman, ninafaa nimpe pesa ngapi? Alafu security, juu sitaenda street bila security. Lazima nitafute mjamaa Mluya hivi ama Mjaluo, mtu ameunga, so atanisaidia. Since I'm a girl, watu wanapigwanga. But guys, mimi ni strong, I'm a Luhya girl. So hiyo siwape stress, sitapigwa hivyo venye watu wanafikiria, sitapigwa sana. Sitapigwa sana. So guys, huyu jamaa tumuombe, abarikiwe tu sana. Then kuna mtu maybe kwa comment section ako like, naweza kusaidia aje? Maybe alikuwa anataka atulipie security. Kama ni kulipa security, atuambie maybe atalipa siku mbili, atalipa security siku mbili, ama siku tatu, ama wiki mzima, ama mwezi mzima. Namba nitaipin pale kwa comment section. Mwenye anataka kunisaidia, juu huyu ashajitolea. This is a challenge. Hii ni challenge. Mtu mwingine atataka kujitolea, basi namba iko, mimi siwezi kosa kuweka namba hapo. Nitaweka namba pale, mwenye atafanya challenge maybe ya kulipa cameraman ama ya kulipa security. Na kama haitapatikana basi I'll trust the process. Nikipata nitaenda. Juu guys, kuna mtu wakati amewatch hii video ako like tuna expect Doreen kwa uwanja kesho. Sitaenda.
Sitaenda bila cameraman na sitaenda bila security. Then upande wa cameraman guys, siwezi trust tu mtu tu hivyo hivyo. Unajua hii ni account. Inaweza enda kama ile ya Pastor Nancy. Ya Pastor Nancy ilikuwa deleted. So inafaa nitafute mtu mwenye nitaaminia, maybe anipatie vitu zake maybe kama ID hivi, ndio niweze kumuelewa maybe anaishi wapi, nichukue ID then tuelewane. Siwezi tafuta tu kwa street ati mtu niende tu tuna shoot. Then huku penye nilihamia mimi ni mgeni, mimi sijui nitapatia nani simu. Siwezi aminia tu mtu nimpatie simu guys. So itabidi nitafute cameraman then tusikizane. Tukisikizana basi mimi mtaniona kwa street. Guys, to expect good news, to expect mambo mazuri na mniombe nisipigwe. Jui kitu haikuangi rahisi. Guys, mimi na promise nikipata kuna kesi ingine inakaa ngumu ngumu hivi, mimi sita deal nayo, nitakuwa na hand over kwa station na mimi naondokea. Unaona venye Dave huwa anang'ang'ana anatafuta mpaka sijui anafuatilia wapi, mimi huko sitafika. Nikisaidia ile part nimesaidia basi nitaondokea. Then ile part ingine nitaachia Mungu na niachie ma officers. Yes guys, that is the thing. So nimesema namba nitaiweka pale chini. Mwenye anasikia kunisupport na kitu ingine, well and good. Na wacha niseme thank you in advance. Mbarikiwe tu sana guys. Nyinyi wote ni wazuri, you people are very supportive. Wote, wote, watu wote ni wazuri. Juu hata unanisupport na kuwatch. Kuna mwingine ananisupport na matusi. Aki nakaanga chini sometimes nafikiria mtu anafikirianga nini. Kuna wengine wananisupport na comments nzuri. So guys, tuendelee hivyo. Najua Mungu amepanga mambo mazuri. Juu watu wengine wanasema Doreen toka kwa analysis. Unajua kwa analyze ndio imefanya hata maybe huyu jamaa aone huyu demu akona anaweza saidia mahali. So guys, sijui nimtaje jina but si vizuri nimtaje maana sikumuuliza kama naweza mtaja jina. So si vizuri nimtaje. Yes, sitamtaja guys, sitamtaja. Nyinyi mkuwe na siku njema, mbarikiwe tu sana na Mungu awabariki tu sana sana sana. My loyal fans, mbarikiwe. Yaani hata leo nimelack words. Eh? Lakini si eti nitalala na viatu. Wale walikuwa wana expect maybe ni analyze video za Senior Dave, mimi singe analyze hizo video. Juu wakati niliwatch ile part ya uchawi uchawi sijui Champa amekuja nini, singe watch, so siku watch. So hizo parts za uchawi mimi siwezi analyze na siwezi watch vitu za uchawi. Maana mimi naonanga hizo ma spirits, sijui kama uliwatch sawa. Kuna watu hawakuwatch kama mimi sikuwatch that part. But sasa kuna hii part moja, kuna dem aliambia Senior Dave sijui aache kusaidia watu, sasa ajengee mamake. Dave ni sawa huyu dem ameni communicate, but sasa unajua shida ni nini? Dem aliongea vizuri tena sana, shida ni eti aliongea na machungu. Hiyo kitu ange express tu vizuri, ni venye aliongea na machungu, but upande huo mimi naweza support kidogo. Juu hata we kama we ni leader kule kanisani, kama we ni leader kanisani, kumaanisha kanisa huanza nyumbani. Lazima ufanye mambo ambayo yanahusika na kanisa nyumbani, then uende kanisani. Yes, tunaanza na kanisa nyumbani. Huwezi kuwa we ni mama wa kanisa, unavuruga mzee nyumbani, unamnyima chakula, alafu unaenda church kufanya vizuri. So that part, wale walikuwa wanaona maybe ametype vibaya, ni venye alikuwa na machungu. So ni vizuri kama Dave atasikia hii, Dave a make sure hii mission ikiisha akuje chini tukae kama mafans tuongee, tujue tutamsupport pesa ngapi na atatafuta shamba kiasi gani, alafu ajenge nyumba inakaa aje. Afadhali hiyo kidogo kwanza, tukingoja ile alisema ya 5 million. Dave anasema kusaidia ni 5K. Na nini sijui upande wa kujenga, upande wa kujenga ni 5 million na kusaidia ni 5K. Hatukatai Senior Dave, that's your mother. Na unajua wakati mwingine mama ndio ako na baraka zako, alafu baba. Alafu mtu ako na baraka zako mingi ni baba. Guys, msikubali kukosana na baba. Baba yenu hata kama anakaa gaidi, anakaa sijui ache, anakaa tu yani hata kama anavuruga kila saa. Wakati wanavurugana na mama usiingie kwa hizo vitu. Baba ndio ubeba baraka mingi hapo nyumbani. So me I'm very sure Dave akirudi kule nyumbani afanye kitu yenye itaguza wazazi, ai wamwekelee mkono. Kila kitu itakuwa inaenda nywe nywe nywe, kila kitu itakuwa sawa. Then sasa mapasta wamuombee. Imagine uko unatembea na baraka za wazazi alafu unatembea na za mapastors. Sisi ni sawa, si eti wazazi hatuwapendi, wanatupenda, wanapenda Dave, Dave anawapenda.
Kuna part anawasaidia. But sasa kuna hii part. Guys, kaini tu chini. We tu saizi pali penye huko hapo, uamke tu na kabox hivi ka 10K. Waambie madhe, hello, nimefika, niko kwa gate. Hii box ni yako. Wewe unajua madhe ataongea mambo ngapi? Kwanza atapiga magoti, atafurahi, atacheka, atalia juu ya hiyo box. Na kama ni mzae, hey, mwambie fathe, kuna shamba iko mahali, title deed iko mahali fulani, enda uchukue hiyo title deed ni yako. We, hiyo baraka ni kubwa. Kama hata mzee alikuwa na baraka ama alikuwa amekuwekea kitu kwa roho, anaachilianga yote na anasema chukua. Yes, baraka mingi mzee ako nazo. Babake Dave yuko hai, mamake yuko hai. So ni vizuri, mi sijaona ubaya ya comment, maybe tu ni venye aliongea na machungu, but mi naona aenda afanye hivyo, si vibaya. Akimaliza hii mission, si ati awachange yani, no. Amalize mission then ikuwe next mission. Mnaona aje guys? Hope sijaongea vibaya. Naunga tu mkono, naunga huyo fan. Mi sitakataa, ni venye aliongea na machungu. So guys, kama uko na comment yenye inaweza saidia mtu, ukicomment make sure umeiongea nicely, eh? Unakuwa wise. Juu angesoma hiyo comment bado, kama umeiongea ukiwa wise, bado angeelewa. So sometimes tukue wise ukiandika comment na ukisoma, ujue mtu atasoma, ujue mtoto wa mtu atasoma, ndugu yako atasoma, mamako labda. Juu unajua sahii ni digital, hata wazazi wako kwa nini, kwa simu, kwa nini, kwa hizi mitandao. So guys, mimi sioni kama ni ubaya, na kama kuna mtu anasema ni ubaya, no. Yes, kanisa huanzia nyumbani. Unajua sasa yeye alikosea akasema mtu anafagia nje na hajafagia ndani. Hiyo kitu ndio iliguza Dave. But anyway guys, be blessed. Nawapenda tu sana. Leo mimi nimefurahi, mlale poa. Anyway. Ama mshinde poa. Juu mimi sijui mna watch saa ngapi ama una watch ukiwa wapi. Guys, be blessed. Mimi hata nimelack words. Mbarikiwe tu sana. Bye.